Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naelezea wema ambao kina mama wanaokaa na watoto ambao waume zao, ambao watoto wa kambo. Kwa kweli tunatakiwa kila tunapokaa tufanye wema na tujitahidi sana kufanya wema kwa uadilifu. Lakini kuna baadhi ya kina mama inakuwa wale watoto wanawachukia tu bure bure, wakati wale watoto hawana hatia yoyote, wale watoto hawana kosa lolote. Yaani wale watoto wapo pale na baba yao, wale watoto ndio wanakuwa wanafanya kila kitu pale. Lakini isipokuwa sasa yule mama sijui kwa uchungu wake au kwa roho yake mbaya, anakuwa anawachukia, anawanyanyasa, hawafanyii wema. Kwa kweli hii siyo tabia ambayo ya kutaka kuifanya. Kina mama hamtakiwi mufanye hivyo, mnatakiwa mujitahidi sana kuwafanyia wema watoto wenu wa kambo, kwa sababu hawa nao ni watoto kama watoto wengine. Vile vile uchukulie wewe ni mwanamke, vile vile uchukulie na wewe utazaa. Kama pindipo mtoto wako vile utakavyofanya pale, na wako wewe anaweza akaja akafanyiwa vile vile. Kwa kweli itakuwa sio wema, na ukija ukiona vile utakuwa hutoridhika na utaona uchungu. Lakini sasa wewe mwenyewe umeanza kuwadharau watoto wa mume wako, huwajali. Mtoto anarudi shuleni, amefika pale, amesalimia, unaanza we mama kuanza, haya umeshatua hapo, kwanza hamna chakula sasa hivi hapa, nataka nikutume uende kwa mama fulani hapa, uende ukanipelekee hela ya kikoba. Kwa kweli huo sio wema. Mtoto anaporudi shule inatakiwa wewe mama ukae naye vizuri, umpe riziki iliyopo pale, sio tu umtume. Yani kule anakotoka kwa kweli yeye huwa anakuja kwao ili kupata faraja na kupata riziki iliyopo, na riziki ile anaitafuta baba yake. Sasa kwa nini wewe anafika pale unamwambia weka madaftari, nenda kanipelekee hela ya kikoba? Haya, mtoto anatoka anapeleka hela ya kikoba. Wenzake wakija ambao ni watoto wako wewe huwaulizi chochote, unawapa chakula, wanakula, wanaambiwa haya, jitahidini haraka sana muende madrasa. Unawatayarisha wanao, wanaenda madrasa. Yule akirudi kule ameshachelewa, unampa sasa, unamwambia hapa bwana, kosha vyombo hivyo, ukishakumaza vyombo ndio ujitayarishe ule uende zako madrasa na wewe. Sasa kwa kweli haya mama mnaoyafanya sio wema. Yule ni mtoto kama unavyomuona mtoto wako unavyomtunza. Yule ni mtoto ambaye vile vile mzee wake naye kapata uchungu wa uzazi vile vile. Sasa na wewe ni mwanamke unafanya kitu kama hicho, kwa kweli sio tabia nzuri ya wema. Yaani unatakiwa ujitahidi katika wema na ujitahidi katika kuwalea hawa watoto, usiwabague, ili hata mtu anapoweza kuja aone wale watoto pale ni baba mmoja mama mmoja. Basi ile itakuwa kwako wewe ni fungu kubwa sana, na wale watoto wanapokuwa na namna ile wanakuwa kwa mapenzi na kupendana. Lakini sasa wewe mama, kwa vile unachokifanya inakuwa wale watoto unaanza kuwaparaganisha, wale watoto unaanza kuwatoa upendo. Sasa hasara yake kuna leo na kesho. Baada mkisha kuondoka nyinyi, wale watoto itakuwa hawapendani na hawasikilizani, kwa sababu huyu alikuwa anafanywa visa, ataambia huyu mama yenu, bwana, mimi alikuwa ananitesa, hanijali, anawathamini nyinyi, mpaka sasa hivi ndio ikafikia hivyo. Na mama yenu alikuwa anawapa chakula mpaka mushibe nyinyi, ndio kinachobakia na kula mimi. Sasa kwa kweli pale itakuwa umejenga chuki kubwa mama, na kwa sababu haifai kufanya vile. Kwani ufanye vile wewe mama, una tatizo gani hata ufanye vile wakati yule ni mtoto na wale wanao ni watoto vile vile? Kwa nini ufanye kitu kama hicho? Huo sio wema.
Inatakiwa wale watoto uwaunganishe wa kitu kimoja, na wewe wakuone kama mama uliomzaa kabisa yule mtoto kwa vile utakavyomlea. Kama utamlea vizuri, utapata fungu kubwa, na yule mtoto vile vile kwa kila anapokuwa na anakulia malezi yako wewe unamlea vizuri, yule ni binadamu, hawezi kukusahau na wewe atakujali kwa wema mkubwa sana, lakini pindipo utapomfanyia yale ya wema. Lakini kama ilikuwa unamnyanyasa kama unavyomnyanyasa, unamwambia sijui leo kanipelekee pesa za vikoba, akarudi shule, amekaa hajakaa vizuri, unamtuma sijui nenda kachukue hichi, wenzake hapo wameshakula, wameshaondoka, washaenda madrasa, halafu unamtuma sehemu nyingine, akirudi hapo ndio mara bwana nyumba chafu, safisha nyumba kwanza ndio ufanye hivi, alafu ndio ufue nguo zako ujitayarishe. Sasa hiyo kwa kweli sio wema, na athari yake hiyo ni kubwa sana we mama, kwa sababu vile vile inatakiwa uwe na huruma ya wema kwa watoto. Wewe ni mwanamke, kwa nini ufanye vitu kama hivyo? Yaani mtoto wa mwenzako anarudi, unamnyanyasa, kula wenyewe humpi akaridhika, na wakati baba mtu anakuwa halali hanywi, yaani analeta kila kitu pale na kila kitu anawafanyia, na wale watoto aliokukuta nao yeye habagui mtoto hata mmoja. Ikifika siku za kutafuta nguo za shule, wote anawakushanya, anawatafutia nguo kama aliyowazaa yeye, habagui. Na ikiviatu vile vile, siku za sherehe vile vile. Lakini sasa wewe mama, kwa roho yako mbaya na roho yako sijui ya kitu gani, ambayo huyu mtoto unamuona wewe, unapomuona unatamani ardhi ipasuke aingie huyu mtoto, lakini ule uwezo huo tu huna. Sasa mama, huo sio wema na athari yake ni kubwa. Inatakiwa ujitahidi sana, akina mama mnaokaa na watoto ambao ni wakambu, inatakiwa muwafanyie wema, ili hata yule mzee aliyopo pale ambaye ni muumeo, basi awe anafurahika na wewe, kwa sababu wewe fanya yako yote, iko siku itatokezea tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamfichi mnafiki. Atakuja kugundua yule baba kama mwanawe pale afanyiwi haki, wale wengine ambao ndio wamekuja tu pale ndio wanatendewa haki, basi pale yule baba atakasirika, na unaweza ukaikosa hata ile ndoa, kwa sababu wale watoto wengine wewe hukuzaa naye yule, wamekuja tu amewakuta na amekwambia nawashughulikia, lakini sasa mwanangu hawa nao ukae nao vizuri, wewe unakuwa hukai naye vizuri, unamnyanyasa yule mtoto, mara sijui unampeleka hapa afanye hichi, mara nenda kashote maji. Wale hawafanyi kazi yoyote, wao wamekaa tu. Kwa kweli huo sio wema, na sijui wewe mwanamke itakuwa una roho gani ya ukatili kiasi hicho, wakati mtoto yule hajui lolote, yeye yuko pale kama wanao tu vile, lakini wewe unawajali wale wengine tu. Kwa kweli mama, tunatakiwa mujitahidi sana munaokaa na watoto wa kulea, muwalee kwa huruma, kwa wema, na pindipo vile vile mnapowalea kwa wema na huruma, hata wale watoto watakapokuja kuwa wakubwa watakujali wewe kwanza, baadaye ndio wataenda kumjali mama yao aliowazaa, kwa sababu wewe ndio uliopata uchungu na ukamlea yule mpaka akafikia akapata kazi kwa huruma zote pamoja na wale wenzake. Pale inakuwa ushaujenga udugu wa kweli, wale ndugu zake wale, hata kama ndio si baba mmoja mama mmoja, ni watoto tu ambao ndio, lakini ni wako wewe ambao ni watoto wa baba yake ambao wakufikia, lakini watakuwa wale watoto lao ni moja, na kila kitu watakuwa wanaoneana huruma kama umewalea kwa wema na hukuwatenganisha. Wamerudi, unawaita, jamani wanangu mmerudi, haya sawa, kaeni hapo kuleni, mkishakumaliza kula osheni vyombo, wahini, nendeni madrasa. Mkirudi madrasa, haya wanangu, hapa maji hamna, naomba kila mtu achukue ndoo yake ende kwenye maji, muje hapa mshote maji ili niwaandalie chakula cha jioni, mpate kwenda kufanya mambo mengine, kama ni tusheni muende kwa pamoja. Sasa ile utakuwa pale ni mshirikiano mzuri ulioufanya wewe mama na wale watoto, unawajenga vizuri. Hata kama utaumwa, basi wote na wao wale watoto watakuwa na kunyenyekea wewe na kukuombea dua. Lakini kama utakuwa huyu mmoja unamnyanyasa, yeye atakuwa haoni lolote, yeye kuwepo usiwepo, yeye anaona ni sawa sawa.
Kikweli ujumbe huu nawafikishia wale akina mama ambao wanalea watoto wa kambo, mnatakiwa mkae nao vizuri, hao ni wenenu, kwa sababu yani baba yake ndio ni mume wako wewe. Ina maana unapopenda boga, yani upende ndio hivyo hivyo, kila kitu kiende vizuri. Inatakiwa tupendane katika hao watoto, uwapende na mambo yaende vizuri, lakini unapojifanya vingine vyovyote itakuwa huo sio wema. Tahadharini wa mama wa kambo mnaolea watoto. Asanteni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.